Ndugu zangu katika imani, khutba yangu kichwa cha habari kinasema fadhakkir bil Qur'an, wakumbushe kwa kuitumia Qur'an. Fadhakkir bil Qur'an, ba'u ba'ul mulabasa, hakikisha unayoyasema na kuwakumbusha yaambatane na Qur'an. Ndugu zangu katika imani, khutba hii ya leo katika msikiti huu hapa Masjid Taqwa Mwananyamala, tuna mengi ya kukumbushana, lakini nitaanza na la kwanza. Jambo la kwanza tukumbushane, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msikiti. Hizi kamati ambazo wanazoziunda hawa ni kamati kama kamati, lakini ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullah. Wao ni wasimamizi, wanasimamia nyumba za Mwenyezi Mungu, kuhakikisha nyumba za Mwenyezi Mungu zinajengwa, zinaimarishwa, zinasafishwa, zinakuwa nzuri, zinapendeza. Waja wa Mungu wanapoingia katika nyumba zake wanakuta tayari kuna utulivu wa mazingira ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameingia Madina Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamis alikuwa katika msikiti au katika mji wa Quba, eneo la Quba, sipo pale ambapo alipohamia. Pale aliishi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis alipewa nyumba na sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu anhu, na eneo la nyumba ile, lile eneo bado lipo na linajulikana. Kama hulijui hupajui, sema uelezwe, usiwe mbishi kwa kitu ambacho hukijui. Na bahati nzuri serikali ya Saudia, jazakallahu khairan, wameweka maandishi kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza kwamba hapa ndipo ilipokuwa hivi, hapa ndipo ilipokuwa hivi, mpaka pale kwenye kisima ambacho pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na pete anavaa, alipofariki ilibakia, alipochukua Abubakari ukhalifa ikabakia, Abubakari anaivaa. Alipofariki Abubakari akaiacha, akamwachia mwanaye Aisha radhiallahu anha. Abubakar alipofariki akapewa Umar, Umar akawa nayo kwa sababu ilikuwa ni kama kielelezo cha uongozi wa nchi. Umar alipofariki akaichukua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akawa anaivaa nayo. Uthman siku moja yupo katika maeneo ya Quba na pahala ambapo ndipo pana kisima kinaitwa Bi'rul Khatam, ndipo ilipomdondoka ile pete kutoka kidoleni ikaingia kwenye kisima, na eneo lile la kisima lipo kwa chini limewekwa alama tiles nyeusi na mchanganyiko wa rangi, lakini kuna maandishi ya Kiingereza na Kiarabu. Mara nyingi viongozi wanapokuwa wanapeleka taasisi mbalimbali za hija, wakifika pale huwa wanatoa maelezo. Sasa kuna wengine wanafika wanafanya vitu vya ajabu, wengine wanachukua vilemba vyao, kofia, akina mama wengine wanachukua mitandio wanafutia pale chini, wanajijua wenyewe wanavyofanya. Lakini kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Sasa Mtume ameishi katika ile nyumba, amepewa nyumba na sahaba aishi pale. Tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba mnapokuwa na maimamu wenu hakikisheni mnawapa nyumba za kuishi karibu. Mtume ameondoka Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ameamkia pale, Ijumaa ameamkia pale, majira ya saa 3 saa 4 akaondoka. Kama kutoka Quba ni kama kutoka hapa Masjid Taqwa na kwenda pale Masjid Ridha au shule ya Ridha pale, Mtume ametembea, ikawa mji mzima wanamwangalia, kila mmoja anataka akae kwake. Madina ilikuwa na furaha sana. Akafika sehemu ambayo inaitwa Wadi Bani Atika, ambapo hivi sasa kuna msikiti wa Ijumaa upo, msikiti mweupe. Madina kuna misikiti meupe mitatu: msikiti wa Qiblatain na msikiti wa Ijumaa na msikiti wa Quba. Hii ni misikiti meupe, lakini huu msikiti wa Ijumaa ni mweupe zaidi kuliko hii mingine miwili. Mtume akaanza kutoa nasaha pale mpaka muda wa Ijumaa ukamkuta, akasali Ijumaa pale. Ule msikiti upo mpaka leo. Kama hupajui sema upelekwe, acha ubishi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kule alikuwa na Abu Bakar. Abu Bakar alihama naye kutoka Maka kwenda Madina. Mtume alipomwambia Abu Bakar, umirtu bil hijra, nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nihamie Madina. Abu Bakar akamwambia, as-suhbata ya Rasulullah, naomba tuondoke wote pamoja. Abu Bakar ni mfanyabiashara, ana hela kama ndugu zetu Waislamu hivi sasa ni wafanyabiashara. Mashaallah, Allah awafungulie, awape baraka na awalinde na kila shari katika biashara zao na familia zao. Abu Bakar alikuwa na hela. Kuna masahaba walikuwa na mahela. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Kwa wanawake Mama Khadija radhiyallahu anha. Hawa watu wanane walikuwa na hela. Kabla mtume hajapewa utume ni matajiri, wana hela, na walipokuwa tayari wamesilimu imani ikawaingia, na huku wanaendelea na biashara zao. Na ndio maana utakuta miaka 11 mtume amekaa Maka kabla ya kuhamia Madina. Huduma zote zile, kazi ya dawa, mambo yaliyohitaji pesa kwa ajili ya dawa aliyashika Mama Khadija radhiyallahu anha na Abu Bakar Siddiq na Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan. Hawa wamesimama na mtume bega kwa bega. Sasa mtume alipomwambia nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nihamie Maka, nihamie Madina, akamwambia naomba twende pamoja. Mfanyabiashara anaacha shughuli zake, anasindikizana na mtu wa kazi ya Mungu. Ni imani ya hali ya juu sana. Huku biashara zinakwenda Maka, lakini anakwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inawezekana mfanyabiashara huyu asiende na shekhe popote pale, lakini yeye amepata taarifa ya safari ile ama kazi ya Mungu. Mfanyabiashara yule mwenye pesa yule anatoa mali yake kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inakwenda. Inawezekana yeye amebakia pale pale aendelee biashara zake, lakini athari ya sadaka ya mali aliyoitoa inaonekana, ima inaonekana ama haionekani. Sasa walipofika pale Madina, kulikuwa kuna nyumba ya ghorofa ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sahaba huyo alikuwa na nyumba ya ghorofa, ana apartment, na alikuwa na pesa katika Ansari. Akamwambia Mtume, utakaa hapa, nakupa apartment ya juu. Mtume akamwambia, mimi ni mtu wa watu na watu wazima, akina mama, watoto wadogo, kuja kunifuata huku juu itakuwa ni dhiki sana, mimi nitakaa apartment ya chini. Abu Ayyub akamwambia, haiwezekani Jibril anatoka kwa Allah akatumwa anakuja huku chini, mimi niko juu, haiwezekani. Wamebadilishana maneno na Mtume kwa upole sana na kwa radhi. Mwisho Abu Ayyub al-Ansar akamridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ameishi nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansar, amepewa nyumba ya kuishi kama imam, kiongozi, kama shekhe. Kwa mfano tuseme sasa, ndani ya miezi 9 Mtume hajapata nyumba yake, ndio akajaliwa kupata nyumba, akaanza kujenga nyumba baada ya nyumba. Na ndio maana ukienda pale pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Kuna lugha wanayoitumia wanachuoni wa maalim tarikhia, wanachuoni wa historia ya Madina, wanasema alhujuratu nabawiya, majumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu vilikuwa vinaonekana kama ni kijichumba kimoja kimoja, lakini zilikuwa ni nyumba zinamtosha kulingana na idadi ya wake zake Mtume. Sasa ile ardhi pale Mtume akaishi kwa Abu Ayyub al-Ansari, anaishi bure. Swali linakuja, viongozi wa misikiti, taasisi za Kiislamu, inakuwaje maimamu wenu wanakaa mbali? Imamu anakaa Kisewe, anaswalisha Mkwajuni, ni sahihi? Imamu anakaa Kimara Bonyokwa, anaswalisha Magomeni? Hapana. Waislamu badilikeni, chukueni thamani ya maimamu. Na ndio maana unaona misikiti mingi ina dei waka, misikiti mingi ina kofia na majoho. Haya nakuelezeni viongozi wa misikiti wote, naomba hilo mlijue. Ndio maana yani misikiti mingi utakuta ina kofia. Kwa nini? Kama dereva wa daladala tu anapewa gari Tegeta Mwenge, anaacha Tegeta Mwenge anapeleka Kariakoo Magomeni, upande mmoja kavaa, upande mwingine hakuvaa, na siku nyingine zipo hajafunga, sababu dei waka. Sasa maimamu wamekuwa namna hii. Ndugu zangu katika imani, maimamu wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha mabaya, maisha ya dhiki. Hao walimu wa Qur'an, wallahi, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Nani anayewajali walimu wa Qur'an? Nani anayejali Qur'an? Nani anayejua thamani ya Qur'an? Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, wakumbushe Muhammad. Qala ba'du almufassirin, balligh risalataka min rabbika, fikisha ujumbe wako kwa Mola wako. Na mimi ninawakumbusha kwa kuitumia hii Qur'an, natoa mifano ambayo mnaijua. Yaani maimamu, mashekhe wanaishi maisha mabaya. Ikitokea imamu ana gari au ana bajaji, lazima afanyiwe mahesabu na kamati ya msikiti. Astaghfirullah alazim. Lakini imamu akionekana anakula winga, anatembea Hamza Kanuni, anatembea mwendo wa sole sole, anaonekana ni mcha Mungu. My friend, it's not right. Sio sahihi, sio sahihi. Chukua mfano mimi kama hapa nikionekana naonekana naendesha gari au nipo kwenye gari nzuri, watu wa shekhe, vipi, mashallah, gari yetu hiyo sio yangu, nimepewa lift tu. Ah, shekhe, tuambie ukweli. My friend, it's not your business. Mind your business. Kwa nini unafuatia mambo ya watu? Kwa nini? Ijumaa iliyopita, Ijumaa ya jana ya majuzi, nimekuta kuna vyuma viwili hapa vizuri, Range Rover sina Wish. Watu walidhani ni yangu, kumbe mtu amekuja na bajaji tu. Nikamwambia sio yangu hiyo. Na ukiwa na gari shekhe, ah, shanunuliwa huyo, mama kamnunua huyo, sijui shekhe kapiga za juu juu, ah, za nyuma ziko wapi? Shekhe kapiga za chini. Waislamu, masahaba walitoa mali zao wakampa Allah, hawapo duniani, lakini waliutumia Uislamu kwa mali zao, hawapo, wameacha athari. Sasa ile ardhi pale mnaiona ulipojengwa msikiti wa Mtume, ile ardhi wamekaa miezi karibuni mwaka, palikuwa pana mitende mingi, ilikuwa ni shamba la watoto warithi. Mwisho Mtume na Abu Bakar wanajadiliana, tunaswalia wapi? Wakaambiwa hapa pana shamba linauzwa. Kidume yule Abu Bakar alikuwa amekwenda na mzigo mkubwa, hela. Akawaambia, thaminuni, nitajieni hela mnayotaka. Wakataja hela wale watoto. Kidume ikatoa mzigo mfukoni, chwa, wakapewa urithi huo, nendeni Mbagala. Wakaondoka.
Ikajengwa msikiti pale. Mtume mwenyewe anabeba mawe, anabeba mawe, anabeba kokoto, anabeba mchanga. Abubakar amejaa mchanga, vumbi. Tajiri, tajiri wako wapi? Angalia ule msikiti ule, watu wote. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mle ndani kuna mlango unaitwa Babu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ule mlango si mlango, ile ni nyumba Abubakar aliitoa akampa Rasulullah. Nyumba, chukua hiyo. Uthmani, kuna mlango unaitwa Babu Uthman, karibu na mlango wa Babu al-Majid. Ile ilikuwa ni nyumba ya Uthman, alimpa Rasulullah. Chukua hiyo. Sasa inapokuwa nyumba misikiti, watu wameachiwa nyumba kwa ajili ya misikiti au kwa ajili ya kuendeleza misikiti na kazi ya Mwenyezi Mungu. Jamani, chonde chonde, tufanye kazi. Utaondoka duniani mtupu mtupu, huna kitu. Siwezi nikamchukia mimi huyo hapo. Kwa nini yeye Lwambo tu peke yake? Kwa nini Juma tu? Kwa hiyo ukiwa wewe msikiti utawaka nuru. Tuache fitna. Waislamu, yanayotupata ni sababu yetu wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Sura ya 42, Sura Ash-Shura. Allah anasema wama asabakum, yanayokupateni, min musibati, misukosuko, maafa, vimbunga, kutokupendana nyinyi kwa nyinyi Waislamu, fabima ni sababu ya yale yaliyofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mengi ameyapotezea. Ndugu zangu katika imani, Mtume amepewa nyumba miezi 9, anaishi pale. Mimi ninaamini kama viongozi wanajipanga vizuri, mnamtafuta tu mwenye nyumba mmoja, bwana, tunaitaka hii nyumba, anapanga imamu na naibu wake, upande huu upande huu. Lakini ndiyo maana misikiti mingine wanakuja kuswalisha maimamu hohe hahe. Wakati ninakaa Tandale pale shule, aliingia muadhini akaadhini, wauza vipodozi wale walikuwa wakitembeza wauza vipodozi kwenye vikapu kule Tandale mwaka 2007 2008, nakaa Tandale kwa wakabaji. Spika ipo kama hapa, sehemu ya kuachia maiki zipo hapo. Imefika muda wa sala na mimi nilikuwa nakaa jirani, lakini kwa sababu pale msikitini mimi sio imamu, sijawahi kuadhini wala nikiambiwa omba dua naomba dua. Kwa sababu gani? Usiende pahala kama hujaitwa. Ukiitwa nenda, hukuitwa basi. Lakini wewe unalazimisha, lazima niende mimi, mimi ndio mwenyewe wananijua, kuna nyinyi ni shekhe, sawa. Sasa yule bwana ameingia akafungua maiki saa 10 kasoro, Allahu akbar, Allahu akbar, akaadhini. Alipoadhini imamu hayupo, na imamu wa pale wawili walikuwa wanakaa mbali, hali zao za maisha, Allahumma ighfir lahum warhamhum, taabani. Manake taabani jumlisha taabani unapata taabani square. Na ndio hali za maimamu, ndio hali za maimamu, ndio hali za walimu wa Qur'an. Vijana wengi wa walimu wa Qur'ani wanazeeka mapema, wamekuwa wazee walimu wa Qur'an. Manake mara ya mwisho unamuuliza, mara ya mwisho kula chips ni lini? Wamekuwa wazee, hawana vitamin, wametelekezwa. Because Qur'ani mtoto akisoma hawezi kupata ajira serikalini ama katika makampuni ya watu binafsi. Qur'ani haina ajira. Wewe usome Qur'ani huwezi kuwa HR, huwezi kuwa director. Kwa hiyo Qur'ani haina thamani na tumejengewa utumbo huu mbovu. Subhanallah. Yule bwana amesali, ameqimu. Baada ya kuqimu pale palikuwa pana kofia tatu na joho moja jeusi na jeupe. Akaingia pale mtu mmoja kuswalisha, si imamu, ni maamuma tu wa kawaida. Mimi nipo pale, Pamoja na kuwa nimesoma angalau mwalimu wa madrasa, elimu yangu ya madrasa, lakini sijiweki mbele, hapana. Na hata kama niko barabarani huwezi jua mimi ni shekhe. Kwani lazima ujue mimi shekhe? Wewe ukitaka kujua mimi shekhe, ingia katika viwanja vyangu. Ni kama vile mcheza karate. Mcheza karate au taekwondo au gujuru, unaweza kukutana naye barabarani anatembea kama unamcheza, kama vile anatembea anacheza baikoko vile. Ukimgusa mcheza karate akikupiga moja tu palu. Lakini ukikutana naye njiani anaonekana kama kachoka, lakini mchokoze huo ndio utajua. Sasa hata na mimi ukiingia katika viwanja vyangu utajua bana, jamaa anaonekana kama mshikaji, mshikaji. Ndiyo mshikaji kwako, lakini mimi ninajijua ni nani. Yule bwana aliposimama kuswalisha pale, kumbe hajavaa kofia. Na mimi nimemuona msikiti haunihusu, mimi ni maamuma tu. Hajavaa kofia. Allahu Akbar. Basi kuna mtu aliswali nyuma yake hapa, akapiga takbir ndani ya swala, takbir, Allahu Akbar, akavua kofia akamvisha imamu ndani ya swala. Tumeswali, tumemaliza, tumeleta nyiradi, watu wameomba dua na mimi nimeleta nyiradi zangu, nikasepa. Haya ni husu. Waarabu wanasema man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yudhihi, atakayeingia katika mambo yasiyomhusu atayakuta mambo ambayo yasiyomridhia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.